Nikuulize, and take this to the bank and take a million with it. Kwa nini kila time Wamunyoro yeye tu ndiye anapigwa na goons? Kwa nini kila time Wamunyoro awe anafanya kitu lazima tu goons watatokea hapa na pale, alafu wacause kafracas, alafu wadisappear? Ai, mimi nikiangalia hii goons nimeanza kushindwa kunaenda aje, because baada ya DCP kuzinduliwa kumekuwa na fracas ya goons. Hii ka trend mimi nakaonea 18. Sijui kama unakaonea 18. Kwa nini kila time Kenya mzima Raila anaenda huku, Kalonzo huku, Mudavadi huku, Ruto huku, ya Riggy G tu ndio goons wanatokea? My friend, imefika pahali hii story ya goons na Riggy G after nimeiona DCP launch, nimeanza kususpect ni kama kuna mchezo inachezwa hapa. What do you think, my friend? Hizi goons kwani tu zinafuata Riggy G? Ai, hiyo inani amaze. Kalonzo huoni, Matiang'i hauoni, wengine hata Karua wanatembea kina Uhuru hauoni, lakini Riggy G tu akifanya tu kakitu ama aende kanisa lazima goons. Hapana, hapana. Mimi nimeanza kususpect. Sijui, what do you think, my friend? Hizi goons ni real ama ziko manufactured? Is it real ama iko manufactured? Because I'm being very niko confused about these goons na kushinda ni Wamunyoro tu wanaendea.